Tunawapongeza sana kwa sababu huo ni ujasiri wa kitofauti, hasa ukizingatia utamaduni wa wafugaji ambao mwanamke kidogo, yani sio rahisi kupambana na mwanaume, lakini ulijitoa ukaenda pale, hata kama ulipata kura ngapi haidhuru, lakini kujitoa kwako ni elimu kwa wakina mama wengine kwamba kumbe siku moja inawezekana mwanamke akashika hata jimbo. Tunawashukuru wale waliojitoa kuwania kupitia viti maalum ama vya vijana, vyuo na kadhalika. Nawapongeza sana. Niwapongeze watiania wote, watiania wote wa udiwani walikuwa 36. Nafikiri haijawahi kutokea idadi kubwa namna hiyo kujaza fomu. Lakini hata baada ya matokeo wengine walipita, wengine hamkupita. Lakini hamkukata tamaa, hamkususia chama, hamkususia jumuiya ya UWT. Ni moyo wa kipekee, na kama mlivyokuwa mnajitambulisha kwamba mko mstari wa mbele kufanya kazi na UWT. Hongereni sana. Walikuwepo hata baadhi ya wajumbe ambao walitia nia, lakini najua nafasi zilikuwa 7 tu. Kwa hiyo wale wengine wote haikuwezekana, lakini tuko pamoja nao. Wengine tumepambana nao mgogoro, nani aingie nani aka, lakini pamoja na kwamba mmoja akapita mwingine akaachwa nyuma, aliyeachwa nyuma hakususa, yuko hapa anasimama.
CCM oye!
Hongera sana. Anaendelea kuchapa kazi ya UWT, anaendelea kuchapa kazi ya chama. Ndio moyo unaotakiwa, kwamba katika ushindani tunashindana wengi, lakini mwisho wa safari wanachaguliwa washindi wa kwanza, wa pili na wangapi? Na watatu. Wengine wote. Kwa hiyo tuna safari nyingine, kukiwa na mashindano tena ya kukimbia, tunaenda tena tunajaribu.
Umoja wa Wanawake Tanzania UWT bado umekuwa ukisimama kama msingi mkubwa, na kama awali mimi nilivyozungumza kwamba naamini kabisa kwa umoja huu wa kina mama, nyinyi ni jeshi kubwa. Ni jeshi kubwa kwa sababu gani? Hata chama chenyewe kinategemea sana kupata msaada mkubwa kutoka katika Umoja wa Wanawake Tanzania. Wakati wa kudai uhuru, chama cha TANU na Afro Shirazi kule, waliokuwa wanaendesha mapambano haya kwa namna mmoja au nyingine walikuwa ni wakina mama. Mimi nilikuwa nasoma historia ya kule Israel wakati nao wanaanza mapambano yao, wakina mama ndio walikuwa mstari wa mbele. Wakina mama hawa ndio walikuwa wanatunza siri. Wakina mama hawa ndio walikuwa wanawezesha kuzisafirisha zile taarifa ziweze kufika katika sehemu zingine ili mafanikio ya mapambano ya kuleta mapinduzi yafanikiwe. Kwa hiyo hivyo hivyo hata katika Chama cha Mapinduzi UWT bado ina nafasi kubwa. Na ina nafasi kubwa kwa sababu uwezo nyinyi wenyewe mnao. Na mtu kishajitambua kwamba wewe una uwezo, kama uwezo unao, kwa hiyo namna ya kufanya jambo lolote unakuwa nalo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema kuna mifuko ya wajasiriamali ambayo inawasaidia wajasiriamali, mifuko 18. Lakini akawa anasema sasa hii mifuko 18 imekuwa ni mingi mno. Na kazi aliyomwelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kwanza, akahakikisha mifuko hii anaipunguza mpaka inabaki ya kiwango kinachokubalika na iende ikawe karibu na wananchi, ili wananchi sasa waweze kupata huduma kutoka kwenye mifuko hii. Kwa hiyo nadhani tutapata wataalamu watakuja kutushauri ili namna gani na sisi sasa tutoke tuweze tukapate huduma kutoka kwenye Hiyo mifuko.
Lakini sasa tumekutana pamoja kwa ajili ya kuondoa tofauti zetu na kuendelea kukijenga chama. Lengo letu hasa ni kuhakikisha chama kinaendelea kushika hatamu na kupata maendeleo kwa wananchi. Ndio haswa lengo kuu la chama, kuhakikisha kwamba zile ahadi zilizowekwa na chama zinatekelezeka. Kwa hiyo sisi kama wanachama tumeungana pamoja, hatuna tofauti na tunakiunga chama mkono na viongozi walioko madarakani ili kuendelea kuhakikisha chama kinatekeleza ilani yake sawa sawa.
Naitwa Neema Melami, nilitia nia ubunge jimbo la Monduli. Sikupata kura za kutosha, lakini bado nina nia nzuri ya kufanya kampeni tena wakati mwingine, na napenda nitoe wito kwa jamii yangu kwamba wanawake tunaweza, na wanawake ndo tunajua shida ya jamii. Kusema kwamba shida ya maji tunaelewa kwa sababu tumekunywa maji ya bwawa, watoto wetu ndo wanapata shida. Kwa hiyo tunaelewa kinachoendelea katika jimbo letu. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa jamii yangu kwamba wanawake tunaweza kupata nafasi ya kuongoza, tunaweza.
Kwa majina naitwa Farida Masei, ni mmoja wa wagombea Umoja wa Vijana mkoa. Sisi kama jumuiya ya wanawake wilaya ya Monduli, kuna kauli mbiu inasema kwamba wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Sasa sisi tumekataa. Tunasema kwamba wanawake sisi sio lazima tuwezeshwe, sisi tunajiweza na tunajiwezesha wenyewe. Tukiangalia wanawake wakubwa hapa Tanzania, kina Mama Samia Suluhu Hassan, kina Mama Ummy Mwalimu, kina Mama Dorothy Gwajima, tunaona namna gani wanafanya kazi, sio hapa Tanzania tu, hata duniani. Kwa mara ya kwanza USA imepata mwanamke ambaye ni makamu wa rais ambaye haijawahi kutokea, Kamala Harris. Hii inatuonyesha namna gani wanawake sio lazima tuwezeshwe, tuna uwezo wa kujiwezesha sisi kama sisi, kwa sababu hata uchumi wa Tanzania sasa hivi mimi naamini kwamba unaendeshwa na sisi wanawake.
Kwa majina naitwa Mwasiti Utuja, ni katibu wa Umoja wa Wanawake wa CCM wilaya ya Monduli. Sisi kama ofisi ya Umoja wa Wanawake wilaya, baada ya uchaguzi huu wa viti maalum na wabunge wa viti maalum, yaani uchaguzi wa 2020 kwa ujumla, tulikaa tukabaini yapo makundi, yapo makandokando ambayo watu wengine walikuwa wameshanuna. Sasa baada ya kuona jambo hili tunalitatuaje, tulichokufanya ni kukaa na kupanga kama ofisi. Ni lazima tuite baraza, baraza ambalo litaunganisha wale watu waliogombea na kuwapa hati za kuwashukuru ili wajitambue kwamba na wao wamo katika ndani ya chama, ni wanachama halali na bado tunawathamini na tunaendelea kuwathamini na tunawatumia na tutaendelea kuwatumia kwa ajili ya kukijenga Chama cha Mapinduzi. Tumefanya hivi ili kujenga chama pamoja na umoja wetu wa wanawake tusiumbe.